Maeneo ambayo Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale leo hapa kwa hatua ya awali inakaribisha katika uwekezaji ni maeneo 10 ya kihistoria. Ya kwanza ni pango la Kumbi au Kumbi Cave, lipo Jambiani. Pili, mabaki ya kasri ya Mtoni, yani Mtoni Palace Ruins au Betel Mtoni, hii ipo Unguja, mkoa mjini. Tatu ni kasri na eneo la Bihole, Bihole Palace, hii lipo Bungi. Nne ni nyumba ya Mwinyi Mkuu au Mwinyi Mkuu House, ipo Dunga. Tano ni Mkamandume, hii ipo Pemba. Sita ni Chwakatumbe, ipo katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Saba ni Fufuni, ipo katika kisiwa cha Pemba. Nane ni Panga la Watoro, hii pia ni Pemba. Tisa, Pango la Kijiji, kipo katika kisiwa cha Pemba. Na 10 ni bandari ya majahazi pia iliyoko katika Pemba. Aina na vipaumbele vya uwekezaji katika maeneo haya yameainishwa kikamilifu katika kielelezo kinachopatikana katika ukurasa wa tovuti wa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale ambayo ni www.utaliismz.go.tz, pamoja na fomu za kuomba uwekezaji kwa mwongozo wa aina ya uwekezaji unaoendana na maeneo husika. Kwa maelezo zaidi, mnaweza kutuma barua pepe katika email ifuatayo info@utaliismz.go.tz. Ndugu wadau, ruhusa hii ya uwekezaji katika maeneo ya kihistoria ina lengo la kuendeleza uhifadhi na usimamizi bora wa maeneo haya kwa ajili ya kuiongeza thamani ili yaweze kuwa vivutio vikubwa kwa watalii wa ndani na nje ya nchi. Kwa mantiki hii, kipaumbele cha awali katika uwekezaji wa maeneo ya kihistoria kinakusudiwa kuyahifadhi na kuyalinda maeneo haya kwa maslahi mapana ya kuendeleza historia na urithi wetu kwa ajili ya vizazi vya sasa na baadaye, lakini pia kuongeza fursa za kujenga uchumi wetu pamoja na ajira mpya kwa ajili ya wananchi wetu.